Kaka, mambo vipi?
Ya, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Msimu umeanza ligi kuu NBC Premier League, lakini mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini na klabu bingwa barani Afrika. Young Africans tunaenda kushuhudia kesho mchezo wake wa kwanza akicheza na Asas kutoka Djibouti. Namna ambavyo amesajili Young Africans, performance yake ambayo alionyesha kwenye ngao ya jamii, imani yako kwa Young Africans kimataifa msimu huu unaokuja, Nazareth Upete, unaiona wapi?
Unajua, inawezekana kwenye maajabu ya mpira wa miguu Young Africans akatolewa, inawezekana kwenye maajabu ya mpira wa miguu, lakini ni muongo mmoja tu ambaye anaweza kaja kasimama leo akasema kwamba Young Africa inaenda kufungwa ama inaenda kutolewa kwenye mchezo huu. Yaani ni uongo wa waziwazi kwa sababu quality wise, lakini pia hata ukizungumzia development ya mpira katika nchi na ukizungumzia all aspects ambazo zitakuwepo kwenye mechi husika, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza ukazungumza kwamba Yanga Afrika inaenda kutolewa isipokuwa tu kwenye maajabu ya mpira ndio huwa inatokea hivyo, lakini kwa maana ya tactical, technical, quality wise, group wise, as a team na individual brilliance, hakuna sehemu ambayo Yanga Afrika amezidiwa na timu hii ya Telecom Asas. Ni lazima wataingia kwa nidhamu kubwa, wataingia na uwajibikaji mkubwa ili kujaribu kuzuia chochote ambacho kinaweza katokea, lakini honestly speaking sioni kama kutakuwa na mechi ngumu kwa Young Africans kuelekea kwenye mchezo.
Kuelekea kwenye mechi ya kesho, kilio kikubwa kwa mashabiki wengi wa Young Africans wanalia zaidi na eneo la ushambuliaji, eneo ambalo kwenye mechi mbili kule Tanga tulishuhudia likifunga magoli mawili tu, lakini kelele kubwa zikiwa ni mechi ya fainali dhidi ya Simba ikisemekana wameshindwa kufunga goli kwa sababu ya ubutu au kukosekana kwa mshambuliaji ambaye ni bora. Upete, unavyoitazama Young Africans, eneo la ushambuliaji liko comfortable kwenda nalo kwenye mashindano ya Champions League?
Yaani hakuna, kwa macho tu ambayo sio ya kiufundi, kwa macho tu mawili ya nyama unaweza ukabaini hilo kwamba Young Africans wana upungufu kwenye eneo la ushambuliaji, na unaligundua hilo kupitia kocha mkuu mwenyewe kukiri, unaligundua hilo kupitia wapinzani wake hasa Telecom kusema kwamba wanafahamu Young Africans wana ubutu kwenye ushambuliaji, si kama msimu uliopita, ila wameongezeka eneo bora, eneo la kiungo. Kwa hiyo wao wameistadi vizuri sana Young Africans, lakini pia Young Africans anaweza siwe na a lot of information kuhusu wale jamaa, ila kitu kizuri kwao ni kwamba quality itakuwa kubwa kuliko wale. Sasa kuna wakati ambao wewe unaweza kumstudy mpinzani mpaka mwisho kumjua strengths zake in and out, lakini bado ukashindwa vile vile. Yaani unafikiri timu zote zinazofungwa na Bayern hazijui kwamba Bayern ni bora? Wanajua kwamba Jamal Musiala ukimwacha nafasi utafungwa, au watu wote wanaomkaba Messi wanajua kwamba mguu wa kushoto ndio silaha yake, lakini kila siku wanafungwa kule kule. Kwa hiyo ni sawa na michezo kama hiyo. Yaani timu ndogo inaweza ka approach vizuri sana mechi yake, lakini bado ikafungwa vile vile. Ndio maana mimi bado naamini sana kwenye quality ya Young Africans kama ni timu ambayo imejitosheleza sana kuelekea kwenye mchezo huu. Licha ya safu yao butu ya ushambuliaji, lakini bado naamini wanayo nafasi ya kufanya kitu kwa sababu Young Africans wana uhakika wa kufika golini mara nyingi, na ukishafika golini mara nyingi kwa mpinzani wako unatengeneza mazingira yeye kukosea. Ukishalazimisha mazingira yeye kukosea, absolute unaweka mazingira safi ya wewe kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo strategical yanampa zaidi nafasi ya Young Africans kuliko timu hii.
Nafasi ya Young Africans vipi, tunaweza kusema inaongezeka hasa zaidi baada ya kutambua mechi zote mbili, mkondo wa kwanza na mkondo wa pili, zinapigwa hapa hapa Dar es Salaam, uwanja wa Chamazi?
Hata wangewapeleka Djibouti mechi zote mbili bado sioni upinzani mkubwa kwa Asas Telecom kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji kadhaa wazuri ambao hata hawafiki hata wanne ambao wanaweza kaja Tanzania na wakajaribu kupenetrate kwenye first 11 ya baadhi ya timu. Wengine waliosalia ni wale ambao kumradhi kutumia ile neno, lakini ni chenga twawala. Yaani yeye anaweza kukupiga chenga kwake ikawa burudani, alafu baada ya hapo hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hata wangepeleka mechi zote mbili pale Djibouti, bado sioni kama Young Africans anaweza kawa ni mzembe wa kiwango hicho kuondolewa na timu kama Asas Telecom.
Upete, tuizungumzie kidogo Asas. Tumeona captain wao humu ndani kwanza anazungumza lugha ya Kiswahili. Upete, nataka kusikia kutoka kwako kiufundi, mnavyoenda kwenda kucheza nchi ya mbali ambako lugha ni tofauti na timu ambayo mnaweza kukutana nayo, alafu ndani yake kuna mchezaji mmoja ambaye ana uwezo kuongea lugha ile. Kiufundi kama hii huwa ina msaada wa namna yoyote kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Ile ni Sudi ni Mnyarwanda kama nakumbuka vizuri. Sudi ni Mnyarwanda.
Hapati nafasi ya kuitazama Young Africans kila siku, anafahamu Young Africans, ndio maana akakwambia wao wenyewe ni mashabiki pia wa Yanga, mashabiki wana wachezaji pia baadhi ni mashabiki wa Simba na vitu vingine kama hivyo. Maana yake huyu anaenda kucheza mechi ya ndoto yake, haina tofauti labda na mchezaji labda wa Geita kukutana na Yanga au Simba, anaenda kucheza dhidi ya timu za ndoto zake. So ukikutana na timu ya namna hii, mara zote expect kwamba kuna ushindani fulani watakupatia, yaani watakuja kwenye hali fulani ya kutaka kukuonesha. Na ukumbuke sasa hivi ligi ya NBC ndio ligi ambayo kila mchezaji anatamani kucheza kwa ukanda huu. Kwa hiyo kila mchezaji anapokuja hapa anajitahidi kujipambanua ili aweze kuonekana. Tumeona tayari Kagera Sugar msajili mchezaji mmoja kutoka Somalia ama Sudani Kusini, Atlabara wamemchukua Sudani Kusini. So maana yake kama wameanza kuonekana huko, haina maajabu makubwa kuweza kuwaona wachezaji kutoka Arta Solar, Fasil Kenema wakitoka kwenye timu hizo, Asas Telecom wakiweza kuja kwenye ligi ya bara. Kwa hiyo kila mchezaji atatamani kuonesha ubora, lakini pia kutumia na mtu ambaye tayari anavifahamu vitu vingi vya Tanzania. Nafikiri inaweza kawa ni kitu kizuri kwa upande wao, kwa maana ya kuwapa baadhi, kwa feed baadhi ya informations. Lakini Yanga walikuwa wachezaji chumbani kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, kila mtu kawaona. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana na kila mmoja anafahamu quality ya Young Africans currently. Bahati nzuri sisi ligi yetu inaonekana kwenye mechi zote, lakini pia hata michezo mingine ambayo walikuwa wanacheza mingi imeonekana. Kwa hiyo kama ni kwa study Young Africans, wao walikuwa na nafasi nzuri ya kwa study Young Africans kuliko Yanga watakavyo wa study wao. Ndio maana nasema kuwa na mchezaji kama yule ni mzuri sana kwa feed baadhi ya informations, lakini tunachopaswa kufahamu kuelekea kwenye mchezo wenyewe ama tunachopaswa kukumbuka kuelekea kwenye mchezo wenyewe ni kwamba hii ni mechi ambayo everyone anaweza kawa na ana respond yeye mwenyewe kwa sababu anacheza dhidi ya timu ambazo wakati mwingine huwa wanatamani kuzitazama ama kuzichezea.
Vipi Upete, wewe tunafahamu ni mzoefu wa mpira, kwa muda ambao umeishi kwenye mpira umehudhuria mechi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Upete, ushawahi kutana na timu ambayo inaenda kwenda inasema sisi hao ni wapinzani wetu tunawashabikia?
Yes, huwa inatokea sana tu. Wakati mwaka 2014 Leicester City wanaenda kucheza na Man United kwenye mchezo wa FA. Leicester bado ilikuwa haijapanda ligi kuu. Bwana mdogo James Maddison akiwa hajapanda hata timu ya wakubwa aliandika kwamba yeye ni shabiki wa Man United. Lakini pia nakumbuka juzi kati tu kwenye mechi za ligi ya mabingwa kuna scenario ilitokea namna hiyo. Wachezaji fulani walikuwa wanaenda kucheza na Man United wakasema vile. PSG wakati fulani walienda kucheza na Maccabi El Haifa, kuna wachezaji wakazungumza wazi kwamba wao ni mashabiki wa PSG lakini wanaenda kujaribu bahati. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida tu. Wakati mwingine ni namna tu ambavyo sisi kwetu huku mtu akizungumza Simba ama Yanga anaweza kawa amezua nongwa, lakini kwa maana kwenye professional hakuna mastaajabu makubwa. Almurad hakuna acceleration ya kupanga matokeo.
Kwa hiyo hii Upete, kauli ile haijakushtua kwa namna yoyote?
Haijanishtua kwa namna yoyote kwa sababu yes, kwa sababu.
Ni kawaida.